Mkoani Morogoro, polisi jana wamezuia maandamano ya wasafiri wa treni ya reli ya kati iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Kigoma na Mwanza, ambao wamedai kukaa Morogoro kwa zaidi ya saa 20 bila taarifa rasmi kufuatia ajali ya treni ya mizigo iliyotokea stesheni ndogo ya Mkata mkoani humo. Jimmy Mengele ameandaa taarifa ifuatayo.
Abiria hao ambao walitaka kuandamana kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro kutokana na kutopata taarifa rasmi juu ya kuendelea kwa safari baada ya kutoka Dar es Salaam majira saa 6 mchana na kufika Morogoro majira saa 3 usiku, huku wakilalamikia adha ya chakula na wengine wakiwa na watoto wadogo.
Kwa nini wasituandalie usafiri, gari zikaja hapa wakatupeleka Dodoma, ile Dodoma gari na ile tena kutoka Kigoma ituchukulie Dodoma turudi Kigoma, ile nao basi wapeleka Dar es Salaam, kwa sababu hii gharama tunayotumia hapa ni kubwa.
Kwanza nimelala ndani ya behewa, usafiri uliokuwa mzuri, lakini kufikia hapa Morogoro umekuwa mbaya. Wametuambia mara ya kwanza kwamba reli gusi limeacha reli, wameenda wamerudi, hakuna kitu chochote kilichoendelea mpaka hivi sasa. Ndani ya behewa hili kuna watoto, fikiria watoto hao wanakula nini na wanakunywa nini?
Tunatangaziwa karibuni, wanamaliza wanarekebisha, tutaondoka. Subiri subiri, kule kuondoka hamna. Tukaona wanarudi na maspana. Waliporudi na maspana wakaweka watulia kimya.
Akizungumzia tukio hilo, msaidizi mkuu wa stesheni Morogoro Felix Mbaga amesema treni ya mizigo iliyokuwa inatokea Morogoro kwenda Bara ilipata ajali na kusababisha mabehewa matano kuanguka katika kituo kidogo cha Mkata, hivyo treni ya abiria haitaweza kusafiri mpaka mabehewa hayo yatolewe.
Ilipofika kwenye stesheni ya Mazimbu, ile gari ilianguka bewa moja la mwisho. Baada ya kuondoka, mafundi wetu walikwenda kuiattend ile ajali. Ile gari iliendelea na safari kuelekea Kigoma. Kufika maeneo ya stesheni inayofuatia ambayo ni Mkata, ile gari ilipata ajali kwa mara nyingine tena. Mabewa yalianguka, mabewa manne.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.